Umefika. Karibu.
Unaweza kuniambia boss ni nani? Kimambo, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini ili unielewe kama nakupenda?
Lakini sio kama unavyonifikiria.
Unataka nifikiriaje?
Samahani Director Ben, na mazungumzo na wewe.
Kwa nini uko hapa tena? Kwani mimi tushamalizana?
Sio kirahisi kama unavyofikiria.
Sio kirahisi? Unajipigani kwangu?
Mimi siwezi kukaa mbali na wewe kwa sababu nakupenda.
Kwani mimi natufanya makubaliano? Eh? Sikiliza nikwambie. Mimi sasa sina muda na wewe. Wewe fanya maisha yako. Wewe sina familia yako, sina mume wako. Kwa hiyo inaonekana mimi mharibifu wa ndoa za watu. Sikiliza. Mimi na tushamalizana, hakuna tukio lolote linaloendelea kati yangu mimi na wewe.
Sawa, mahusiano ya uhitaji. Vipi kuhusu kazi ya tangazo uloniahidi?
Kwa mimi na wewe basi. Kuhusu kazi, wanawake zako wanapambana, wanajituma. Tena wapo wenye vipaji. Kwa hiyo unaweza ukajikuza kihivyo. Ila sio makubaliano yangu eti ya mimi kutafuta wewe kazi, hapana. Kwa hiyo naomba kwanza leo sije nikakuona tena hapa. Kutoka hivi nikuje sikukute. Ndio mwanzo na mwisho. Hey.
Hayakuwa na uhakika. Sasa nimebaki peke yangu. Kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini niliamua kumdhalilisha mume wangu? Mbona ni mwanamume mwema tu. Kila siku nilikuwa ananijali na kunipenda na kunithamini, lakini mimi sikuona. Tatizo letu ni malengo tu. Mimi nilikuwa nataka maisha ya haraka, yeye alikuwa anataka tuvumiliane. Lakini kwa nini mume wangu alilala nje? Ili pia ndo ninaloniumiza. Nikaanza kumhisi vibaya. Kumbe hata hajui kuongopa mume wangu. Sasa Director Ben naye kanikataa. Nimebaki na majuto tu.
Karibu. Habari za siku nyingi shoga yangu.
Nzuri.
Nzuri? Mbona kama haupo sawa?
Director Beni.
Kwa Director Beni? Haya, kufanya nini?
Yaani sijui hata nianze wapi. Director Beni hanitaki na kanifukuza kama mbwa.
Sasa wewe kilichokupeleka kwa Director Beni ni kitu gani? Shoga yangu. Mbona umekuwa msiri hivyo?
Ni ustaa tu na ubrandi.
Eti ni ubrandi na ustaa.
Ndio Director Beni kashakufukuza. Vipi kuhusu mume wako?
Huyo ndo kabisa. Jana kanilalia nje, kanirudia mimi asubuhi. Nikawa na hasira. Nikasema subiri nikimbilie kwa Director Beni, labda nitaenda kupoteza mawazo. Na ndo kwanza kaniambia nirudi kwa mume wangu nikaijenge ndoa yangu.
Kwa hiyo wewe kitendo cha mume wako kurudi asubuhi ndio umepatwa na hasira ukaenda kwa Director Beni. Hivi una akili kweli? Utawaacha wangapi? Haya, bora hata mimi nipo na Marekani mweusi.
Yaani unacheka, ingali mimi mwenzako nipo kwenye matatizo, unapata hadi kicheko.
Hapana shoga yangu, sio kwamba nakucheka kwa ubaya, ila tu naomba unisamehe, ila sitaki kukuona kwenye hali kama hiyo. Alafu shoga yangu, mimi nitakustiri. Utaendelea kukaa hapa ndani ya siku mbili tatu mpaka pale ambapo hali yako itarudi kuwa vizuri. Sawa?
Sawa, nitashukuru.
Sitaki kukuona kwenye hali kama hiyo sasa.
Sawa. Shoga yangu, sasa hivi followers una wangapi?
5,000.
Mbona kidogo, yani nimekushinda hadi mimi. Tezo rafiki yangu ukiingia live jibrandi. Wanaongezeka hao.
Hivi unajua jana nimeingia live kuna mtu kaniboa. Yaani kanikera kishenzi yani.
Unajali comments? Kawaida, kuna wengine wanaongea kila anachoamua.
Maila, unajua kuna komenti zingine zinakera. Yaani zinakera sana. Karibu. Karibu.
Asante, vipi? Njema. Oh, Maila, kumbe kwako.
Ndiyo, niko hapa.
Vipi? Mbona kama una furaha?
Ni kweli kipenzi, hayupo sawa kama unavyomuona.
Shida nini?
Ndiyo. Shida Director Ben.
Director Beni amefanya nini?
Nimetoka kwa Director Ben kuyasuluhisha, lakini kanikataa na kanifukuza.
Maila, mimi nidhani mshamalizana tena na Dr. Beni.
Shida sio mimi, shida moyo wangu.
Maila, nikwambie tu ukweli. Kuna muda inahitaji nusu akili yako ifanye kazi. Achana na Director Beni. Sio mtu sahihi katika maisha yako. Atakupotezea tu muda. Achana naye.
Maila, ni kweli kabisa anachokiongea Marekani, yupo sahihi. Achana na Director Beni. Unajua bado ni binti mdogo ambao unatakiwa kufanya vitu vingi sana. Achana na Director Beni kipenzi.
Na kingine, Maila, acha muda uongee. Muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Siko naelewa.
Najua itakuwa ni ngumu sana, lakini inabidi iwe hivyo kipenzi. Vipi hizo ndevu zinakuwasha au?
Nikapunguze baadaye.
Maila amenihurumia sana, lakini siwezi kubadili maamuzi yangu. Kama ningekubali kufanya kazi kwa hisia, ningewatendea wengi dhuluma. Nilimwambia ukweli arudi kwa mume wake, ajenge maisha yake. Mimi siwezi kuwa sababu ya kuvunjika kwa familia ya mtu. Na kuanzia leo sitaki tena kusikia mtu ananifuata akiamini mafanikio yanapatikana kwa shortcut. Kila mtu atafute njia sahihi na kupambana na maisha yake.
Kwamba sikupendi, ila dunia imenibadilisha. Nilikuwa wako moyo wangu wote.
Oya, anajua masia na mzigo umetembea. Mzigo umetembea jamani. Kwa baadaye nikitulia napiga nyingine naweka. Karibu.
Asante.
Mamangu wewe. Karibu. Sogea hapa karibu yangu. Uko poa?
Niko poa.
Karibu sana.
Asante.
Kumisi.
Nimekumisi pia.
Bibi lakini mpo poa?
Mayo hali yake sio nzuri. Toka Director Ben alivyomfukuza hayupo sawa kabisa mpaka sasa hivi.
Nilimwambia lakini kwamba Director Ben sio mtu sahihi katika maisha yake. Lakini hakutaka kunisikia. Na inabidi tu asahau kuhusu Director Ben ili awe na amani.
Yeah, ni kweli lakini hali aliyokuwepo nayo sasa hivi imeanza kunitisha hata mimi.
Mimi nakuamini sana na naomba usimwache katika kipindi hichi kigumu, kuwa naye bega kwa bega.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nitakuwa naye bega kwa bega. Siwezi kumwacha peke yake kwa sababu ni mtu ambaye nampenda sana.
Mimi nakupenda sana. Wewe ni mwanamke mzuri sana na umekuwa mfariji kwa kwangu na kwa watu wengine pia ambao wana matatizo. Naomba tu usibadilike.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Okay. Nakupenda sana. Ila angalia upendo wangu usije ukaama ukahamia kwake.
Ah, jamani. Ah, mbona umefika mbali huko? Mbona umefika mbali huko? Yaani hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani upendo wako wewe na kwake ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hicho kitu hakiwezekani.
Nilibadilika kwa TikTok.
Salama, niambie. Hali ya nyumbani inaendeleaje? Sio salama dada. Yaani nimeondoka hapo bila taarifa. Uwe makini na nyumba yangu. Nikute imekaa sehemu nzuri na salama. Najua nimeondoka sijakupa taarifa. Ya, nakusisitiza nikute amani kwenye nyumba yangu na sio vinginevyo. Aya, sawa.
Nilikupenda kwa moyo, si kwa mchezo. Kicheko chako bado kinanifuata usiku. Tulipotembea pamoja, niliona kesho.
Tap tap screen guys, share live. Jamani, mbona mtap tap? Tutap tap guys. Bila kusahau naombeni mnifollow. Nawapenda sana vipenzi zangu. Tutap tap screen guys, share live. Tutap tap guys. Huyu anasema mambo. Poa my dear. Upo wapi? Nipo Kinondoni. Kinondoni kubwa sana. Nipo Kinondoni studio. Tutap tap guys, share live, tap tap screen. Tap tap. Shoga yangu, mbona upo kimya sana leo? Kuna nini tena?
Hakuna shida, nimetoka kuongea na Esther.
Alafu amesema nini?
Nimeongea naye, nilikuwa nawasalimia na kujua wanaendeleaje, ila simwamini.
Maila, usikurupuke na mawazo. Wivu ukizidi unaharibu kila kitu. Sasa basi, naomba usiwe kwenye hali kama hiyo.
Hamna shoga yangu, wewe hujui tu. Yaani hata kosa akifanyaje yule mdada wa kazi kule nyumbani Esther, mume wangu ni kipaumbele kumtetea kuliko mimi mkewe, na leo nimewacha wao nyumbani.
Sawa, najua inauma. Inauma sana, lakini hautakiwi kuwa hivyo. Naomba usirudi nyumbani kwako ukiwa na hasira, kwa sababu ulivyoondoka umeondoka ukiwa na hasira. Please, nakuomba kipenzi. Rudi nyumbani kwako ukiwa na furaha na amani. Yule ni mume wako. Naomba ujishushe. Umekosea, ule ni mtoto wa kiume.
Sana nimekuelewa. Nakuona uko live. Ingia live, nitakuwa sawa tu.
Hapana, yaani sina mudi tena kuingia live nikikuona ukiwa kwenye hali kama hiyo. Yaani mimi sipendi kuona kwenye hali kama hiyo. Jaribu kuchangamka basi. Utaendelea kuwa hivyo mpaka lini?
Usijali bwana shoga yangu, nitakuwa sawa. Ingia live. Endelea, mimi niko sawa.
Sawa.
Mkuu. Naona mambo jambo naenda.
Ah, safi, karibu. Naona leo mapema.
Kama kawaida. Na mimi tena Mr. Wai wai. Wai wai wai.
Vipi kuhusu content? Zinaendaje?
Kwa nini namshukuru Mungu, alhamdulillah, mama anaenda, vitu vinaitika.
Spidi yake sio mbaya, au sio?
Spidi inasonga bwana, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu.
Spidi sawa, lakini ndani yake lazima kuwe na nidhamu. Vipi kuhusu Maila? Bado anaendelea kufuata?
Hapana. Mimi mbona nishamaliza kila kitu, kwa hiyo anisumbui wala anifuatifuati tena. Kwani kuna shida?
Shida hakuna, ila nahisi kama nitakuwa nimemuumiza sana, ila kwa upande mwingine mimi niko sahihi, na ndio maana nikakutumia wewe umwambie ukweli ili asiweze kunifuata.
Mimi nilishamwambia na niliongea naye nikamwambia kabisa hakuna maisha shortcut. Kwa hiyo ile jukumu lake sasa kunielewa au kutokunielewa. Achana naye bwana.
Utakuwa unafanya vizuri sana.
Mpenzi, mbona leo umekuwa tofauti na kawaida yako?
Ni kawaida tu mama. Nawaza maisha.
Maisha au ni ile project yako ya content?
Hiyo nao ni kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa. Nahitaji kufanya vitu vizuri zaidi.
Okay, sawa. Sasa mimi nilikuwa nataka tuzungumze, yaani tukiwa tupo serious. Sijui nikiongea serious unanielewa?
Kitu gani hicho?
Hivi hii hali ya mimi kuja huku wewe unakuja kule nyumbani kwangu itaisha lini?
Hilo pia mimi linaniumiza sana, na nikwambie tu mama yangu, kuna vitu bado naviweka sawa, havijakaa sawa. Lakini kila kitu kitakuwa sawa. Tutaishi pamoja.
Lakini ukija kuangalia ni muda sasa, na kila siku unaniambia hivyo hivyo, lakini sioni mabadiliko yoyote.
Mama, ni vile tu kama nilivyokuambia, bado mipango haijakaa sawa. Mimi nakupenda sana na naamini pia kila kitu kitakuwa katika mstari. So naomba tu unielewe na uendelee kunivumilia kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye mimi nakupenda sana katika maisha yangu.
Nakupenda pia na nafurahi pia kusikia hivyo, na mipango yote tunayoipanga ikakamilika na tukawa tunaishi kwa pamoja sasa, sio kama hivi.
Sawa. Na mimi nikuahidi tu, mimi ndo kutimiza hilo na litatimia.
Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa, sipendi kuona ukiwa na huzuni kipenzi changu.